Wezai, hivi unaonaga wale watu wa Instagram wanaokaa wanatukanaga watu kwenye mitandao?
Sasa utasema wale wana akili. Unajua kuna mtu ananunua simu yake kazi ya kufanya hana. Wao kazi yake kuingia kwenye mapicha wenzao, kazi ya kunyambua.
Eh.
Maana afu sasa ukimpekua huyo mtu, chogo utasaka kaongezea chupa nyuma.
Umeona eh?
Uso mpana za bakuli mimi una nini? Yaani kuna watu wenzako si huyu yaani wakoje. Mtu anakaa sana kupua kupua na kwenye peji ya mtu anajifanya mimi wewe mwenyewe na wewe akichamba na chamba.
Hivi unaona wanachambaga?
Mtu akichamba gani anachamba. Sijui domo na wewe una nini?
Hivyo hivyo.
Mama kwa mzazi domo kaa fu kaa nani baba beseni. Hivyo hivyo.
Eti domo kama fuu au kama beseni.
Yaani unajua kuna watu wenzako sio, yaani mtu kakaa kama watu wakupoka usingizini.
Eh.
Yaani kazi yao kukera watu. Hasa wale dawa yao wewe ukijifanya wewe unajibu, ukijibu unatandika, ukijibu unatandika, maisha yanaendelea.
Eh. Wanajifanya wajuaji, mtu akifanya hivi. Sawa sawa.
Lakini kusema tu kama hakuna hiyo sugu yangu.
Umeona eh?
Kwa sababu yani kusema ukimwangalia vizuri sasa nyani. Afu wewe mwenzangu na mimi una ai sifanye kazi hiyo. Kwa hiyo ukiwafungua uone hata sura zao, wewe mzuri, mbona uweke sura yako?
Hapo sasa.
Kama wewe mwema kweli. Yaani mimi hata sijai eti nina sugu niogope mtu wa Insta.
Mbona jibana bana? Ila kuna watu ndo wako hivyo wameumbwa, yani kazi yao kukosoa tu.
Si hata kumitani tunao. Ndio sisi.
Ehe, tuseme kama watu wa mtaani kitu kidogo, yani hivyo wameumbwa kukosoa.
Wewe muulize huyu dada yangu mimi. Kuna kijiji hapo wanamuogopa wewe ni mtaa mzima.
Wanamuogopa
Wako wawili au mmoja kakoma kifua sasa endesha bodaboda.
Eh.
Na mwingine asubuhi na mifagio sasa mwanamume.
Eh.
Hivi mwanamke asubuhi kavaa suruali kafagia uwanja.
Eh.
Basi ananifanya na koroma watu wanamuogopa wale we.
Akakutana na wewe.
Nilikuwa napika uji wa mwanangu nilani, basi nilisikia kitu kimekuja kwenye makalio kikanifanya kuu. Mimi afu kaja kwenye kama kwenye uti wa ubongo. Nikaambiwa zai kijiwe nongwa.
Eh.
Vita na iendelee.
Eh, ukaamka.
We. Nikakurupuka pale. Baba nani unakwenda wapi? Nikamwambia tulia.
Eh.
Sijapigana siku nyingi.
Mna hamu ya
Mara mwisho nimepigana na monta wangu darasani, nikaja kupigana juzi ugomvi usoni uso na vile sijamulia kumpiga mtu konde kakwepa, kwa hiyo iliniuma sana sikulala.
Eh.
Nilikuwa na mawazo ile konde likimpata kifua, chembe ingempata.
Kwa nini Eh.
Kwa hiyo nikaenda pale, mjumbe pembeni la hiyo amejaa. Nikamwangalia jela ugomvi kwanza tukamvutia hisia yule mtu.
Eh, kumvutia.
Nikamjaza nikamwegea we muulize huyu ndugu.
Eh.
Dada yangu huyu ujumbe nikaanza ugomvi dangu anifuataga nyuma.
Eh.
Sababu anajua mimi mwili wangu, mimi naweza kupiga bila nguo ndani, sijali wala nini.
Na hapo kwa nguo ndani, kwa kwenda kama kumkita.
Na hapo kwa ndani ulikuwa
Sina, kwa sababu ninavyojijua sina nguo ndani nakuwa na uchungu, kwa sababu najua hapa nitazalika muda wote na kukongota.
Eh.
Na kukongota hata ukiniweka vile maungo wazi na wewe cha moto
Eh.
Alafu sasa
umekiona.
Acha.
kubwa umeweka uti ndio azidi kupigana.
Kwanza ilikita mguu kwanza pale karuka taa namsikia mjue, oh mama, nikamwambia tulia, nimekuja kivita.
Nimekuja kupambana.
Na mshati huu.
We.
Nikachukua mpenge nikautia hapa.
Ehe.
Yule mtu kakaa kwenye ukuta.
Eh.
Pale nikasema nikimpiga ila mdomo lazima huku nyuma litoke bonge la fu.
Eh. Eh.
Unajua lile unapigwa gumi hapa vinatoka bonge la kichwa kingine kinaongezeka kwa nyuma.
Lazima agonge ukutani. Eh, nundu.
Naona mjumbe kama alijua, maana nilikuwa nakwenda naongea leo. Na mjumbe kaja kwa mbele. Kama mjumbe toka. Wewe wenyewe unanijua pa waume zao ingia ndani, kama waingie ndani.
Eh.
Wao kwao.
Walikuwa wawili.
Mimi jeshi mpaka pembeni niache.
Kupambana. Hivi sasa unaweza kupigana?
Kama mimi mwenzako nikipigana ni yani kwenye ngumi wewe usiangalie.
Anapigana na viteke vyake hivi.
Mimi hatari mapapai yote nakamata kung'ota kichwa.
We.
Kwanza na kichwa changu napiga cha utosini hicho.
We.
Si una kichwa cha hapa?
Eh.
Mimi nakupiga cha kichwa hili.
Mmoja.
Ili la utosini lilopakwa mafuta na mango mzazi anazi likakoma.
Eh, eh.
Wewe lazima utoke jino.
We.
Na sisi katika familia yetu kwa kutoana mapengo.
Mnapigana?
Na kakaangu naye ukaga kichwa huyo, akiruka kama Masai akishuka kamdondosha mtu.
Eh. We.
Kwa sababu kichwa kilivyo kwanza usikifikirie.
Eh.
Sababu za kumpiga mtu mgumu ndugu yangu kaumia wewe.
Eh.
Kocha kufaa wewe piga kama unapiga kichwa mpaka wale waamuzi wote wanakimbia wanaacha nyinyi wawili tu. Kichwa kinalia kana vipaa wewe kupita ndoka kule mpiga kule.
Ndio mambo yanapokuwa.
Tukaamuliwa pale. Mimi nikaenda kwenye ukuta pale.
Ila sasa sijai kukuonaga unapigana jamani.
Wewe si usikae huko mtaani kwetu. Nikapiga ukuta ngumi mbili pale, huyu mwenyewe kwanza akakimbia.
Kuonaga yani hata ngumi mbili ukuta.
Cha wangu.
Eh.
Yaani ile hasira nikamwambia mama, mama utanipa kesi mama wewe utanipika sigara mama kwa pa.
Eh. Eh.
Unaona kama bila
Alafu?
nikakumbuka nikasema
Eh.
Mungu nipe leo subira.
Eh.
Mpaka leo heshima.
We.
Juzi nimevaa gauni yangu anateta pale, hao anaambia vizai hawana kuteta, nikatoka kwa mapana na ile gauni kama natamba, natembea kama yani miguu kama ina majipu mbele namna hii kaka kaka, na unaangalia hivi usoni.
Eh, eh. Eh.
Wao unaona namna hivi, nafuata namna hii, naenda tena chukua perfume na pulia fya.
Eh.
Unajua kutafuta mtu ugomvi na kindale mimaji shwa inaruka kule.
Eh.
Hataki maana mimi sina habari.
We.
Mjumbe kama muite mjumbe wenu, mimi nakwenda paka kule mbele narudi natamba nakwambia kama ita ambaye mwene yani endeni mkamvute nani sijui
Ila leo njia
Wako anakuita mjumbe.
nimeshachoka.
Na wewe mjumbe umeogopa.
amebadilisha unajua.
Eh?
Njia amebadilisha leo.
Hawapiti hapa.
Wampitia kule.
Osho nikosea na unasemaje?
We.
Wakapitaga hapa, mbona wapiti? Nikasema hapa nangoja hapa kati nazungusha bonge la ngumi la mgongo moja tupaka ngumi. Subutu asubuhi hapa.
Ah, pili.
Walikuwa wanaonea wapi?
Walikuwa wajifanya wao ndo wao.
He, hapo mtaani wao wanamuogopa kwamba kitu kidogo huyo mmoja yani nyumba ya mbele hapa anaogopa kwamba anamheshimu eti.
Wanakaa nyumba gani hapa sasa?
Nikasema wewe nikuheshimu wewe? Mjusi mmoja wa nyumba wa nyumbani wewe nikuogope mimi wewe?
Eh.
Hapo nikapiga kifua. Papa. Najua saa nyingine ukipiga kifua afu unainama unatoa kidogo kwanza kama shuzi pwe. Unakaa kita kwamba sasa njoo shatoa shapumua gesi ya vidonda shaitoa unasemaje?
Ah, njoo sasa tupambane.
Unajua kwenye ngumu usiogope geo, ukiogopa umekufa.
Kweli?
Kwa sababu hata mpiganaji mwenzako anakuanga vizuri, mbona arudi nyuma ndio umekosa. Na ndio mwenzako mimi Ima nampenda sana.
We. Hii mako.
Ima alimpiga mtu hapa ana nembo.
Nembo ya nini?
Sijajua shule unaweka nembo nyekundu.
Eh.
Kampiga mwanangu siku mwanangu anaogopa nembo nyekundu. Mwanangu kwamba sio kweli wewe.
Eh.
Mwanangu avotoka pale nje kama mama yule mwenye nembo nyekundu alikiona cha moto. Tuli akabali mama nimtia hii nembo nyekundu chini.
Kampiga. We.
Mwalimu mkuu mbio, mwanangu mbio paka hapa.
Kaja nyumbani. Kaja
Mama nembo nyekundu, kama nembo nyekundu mwalimu kanipiga simu naomba ofisini kaenda. Nikamwambia mama kwamba nembo nyekundu ampige mwanangu mibao kwa sababu akuja mishavu imevimba. Kuuliza nembo nyekundu.
Eh.
Unajua matatizo gani?
Mm.
Huyu tulala Muhimbili miezi miwili ugonjwa kudondoka. Unajua silio?
Eh.
Sio ingia hata kwa nembo kwa sababu tunajua watu wakiwa nembo wameshakuwa dhaifu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo sitaki.
Ndiyo.
Au nikakutia viti vyake.
Eh.
Mwalimu mkuu kimya. Kamba mwenye nembo nyekundu tulia. Usianze ugomvi kwa watu. Kwa hiyo mwanangu mimi ndo kanilisima. Hii mani mzee ngumi.
Maraba. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.